نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. يقول الله جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Ndugu zangu wa Kiislamu, na kuhusieni kwanza kama ambavyo nastahiki kuihusia nafsi yangu dhaifu katika jambo la kutekeleza amri za Allah jalla jalaluh na kuacha makatazo ya Allah tabaraka wa taala kama anavyopenda Allah jalla jalaluhu na kuridhia. Kwa hakika hakuna mafanikio kwa mwanadamu kuanzia duniani na akhera tunakokwenda mbele ya Allah jalla jalaluhu isipokuwa mafanikio yamefungamana na sifa ya uchamungu. Na uchamungu ni kule kuwa mja ameamua kuishi katika kutekeleza amri za Allah jalla jalaluhu pasi na kuchagua alitakalo na kuliacha asolipenda na kuacha makatazo ya Allah tabaraka wa taala, hata kama nafsi yake inapenda, hata kama jamii iliyomzunguka yote imezama katika jambo hilo. Ikiwa Allah jalla jalaluhu amelikataza jambo hilo, halina kheri jambo hilo, na ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallama amelikataza jambo hilo. Baada ya hayo, ndugu zangu wa Kiislamu, leo katika khutba yetu hii adhima nataka tuzungumzie jambo katika mambo yaliyokuja katika sheria ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na huu ni wasia katika wasaya za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwa umma wake wote. Ingawa umekuja wasia katika sababu maalum, lakini mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama huwa yanahusu umma wote. Na wasia huu tutakaouona leo umekusanya mafanikio, kheri, saada ya mwanadamu duniani na akhera. Imekuja hadithi kutoka kwa Abi Jurai Al-Hujaimi radhiyallahu ta'ala anhu, anasimulia anasema kwamba ataitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, mimi nilikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, faqultu, nikamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, ewe ambaye Allah amekupa jukumu la kutuongoza, ewe ambaye Allah amekupa jukumu la kutuelekeza katika kila kheri, nimekuja kwako natafuta kheri. Ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, inna qaumun min ahli albadiya, hakika sisi ni watu katika watu wanaoishi katika mashamba huko. Albadia yani watu mabedui wanaoishi nje ya mji. Kwa Kiswahili chetu tunasema hawa ni washamba, yani watu wanaoishi kando ya mjini, wanaishi shamba. Walikuwa ni mabedui hawa, kwa sababu kuna Waarabu wanaishi mjini huku na kuna Waarabu wanaishi kando huko wanakwenda kufunga mbuzi, ng'ombe na mambo mengine. Anasema mimi ni katika watu wa shamba. Fa'allimna shay'an yanfa'una Allahu bihi, basi tutakuomba Mtume sallam tufundishe jambo ambalo Allah tabaraka wa taala atatunufaisha sisi kwa kupitia jambo hilo. Tupe mafundisho ambayo Allah atatukirimu kwa mafundisho hayo dunia yetu iwe nzuri. Allah atatukirimu kwa mafundisho hayo akhera yetu isiwe na vishindo. Tupe mafundisho ambayo Allah jalla jalaluhu atatupa mafanikio ya dunia na akhera kwa kupitia mafundisho hayo. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye hana ubakhili katika kutoa mali na elimu, na wakati akiulizwa jambo akahisi aliyeuliza Ameulizia kitu ambacho hakina faida na yeye, bali chenye faida na yeye ni chengine, basi Rasulullah humjibu kile alichouliza na kumwongezea ziada kwa lile ambalo Mtume anahisi huyu atalihitajia katika safari yake kwenda katika maisha yake. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akamwambia Rasulullah, la tahqiranna min alma'rufi shay'an, usidharau katika matendo mema hata liwe jambo dogo kiasi gani. Ikiwa unataka Allah tabaraka wa taala akunufaishe katika maisha yako ya dunia, uione dunia ina raha, uishi na watu kwa heshima, watu wa kuheshimu, watu wakupe vyao bila ya kinyongo cha nafsi. Mtu anakupa yuko tayari, hana kinyongo na wewe kwa sababu nafsi yake imetulizana kwako. La tahqiranna min alma'rufi shay'an, usidharau wema hata ukiwa mdogo kiasi gani, upatilize wema huo. Hujui wewe kwa lipi Allah tabaraka wa taala atakuridhia. Huenda wewe ikawa umekimbilia upande fulani wa katika mlango wa kheri, kumbe huko kheri yako unapoifanya Allah haithamini kwa vile unavyoifanya, lakini kuna jambo unaliacha, pengine kuna jirani yako unaishi naye vibaya, yule ndo pepo yako, yule ndo ulitakiwa ufanye mlango wako wa pepo, wewe ukaudharau mlango ule, ukaona huyo wa kawaida tu, ukakimbilia mengine, mlango wa pepo ukajifungia mwenyewe. Hujui kwa lipi Allah tabaraka wa taala atakunufaisha duniani na akhera. La tahqiranna min alma'rufi shay'an. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake hii, katika kutaja aina za mema ambayo usiyadharau, na haya ni maneno kwa ufupi, lakini na falsafa pana sana. Mtume anamwambia walau an tufarrigha min dalwika fi ina'il mustaqi, hata kwa kufanya wema huu, ikiwa wewe upo kisimani unachota maji, akaja ndugu yako Muislamu ana haja na maji yale, na pengine ni dhaifu wa kuchota maji yale, kisima ni kirefu, wewe unayo katika ndoo yako, wallahi walau an tufrigha min dalwika, hata kuchukua yale maji yako yaliyomo kwenye ndoo yako kumimina fi ina'il mustaqi, katika chombo cha mtu aliyekuja kuteka maji. Yani hili ni fumbo Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfumbia sahaba wake akiwa anakusudia musaadatul ajizin, musaadatu nasi fil birri wal ma'ruf, kuwa na tabia kuwasaidia watu katika hayo mema ambayo si dharau, kuwa na tabia kumsaidia mtu katika shida yake hata ndogo. We unaiona ndogo tu, mtu kakatikiwa na kiatu tu njiani, na wewe una ujuzi mathalan wa kufanyia islah kiatu kile, au una sababu moja mbili tatu za kumsaidia akapata kiatu akenda na safari yake, ukampita ndugu yako Muislamu kwa kumdharau, mlango wa pepo ule umeudharau. La tahqiranna min alma'ruf shay'an. Mtume anamwambia hata kwa kuchukua ndoo yako ya maji ukamgeia mtu ukammiminia, huo ni wema, usiudharau huo. Walau an tukallima akhaka, hata vile vile kwa kuzungumza na ndugu yako, wa wajhuka ilaihi munbasitun, na hali ya kuwa uso wako kwake yeye umekunjuka, una bashasha nzuri, unazungumza na ndugu yako, alimradi anahisi yule mtu kwamba huyu ni wangu, ananthamini, hana kinyongo na mimi. Maana kuna baadhi ya watu shetani kawapambia maovu hivi sasa, kule kukutana na ndugu yake Muislamu akaukunjua uso wake kwa bashasha, wachilia mbali kumsalimia, salamu sasa hivi hazitolewe, na watu wanaitakidi hivyo wanavyofanya ndiyo dini na manhaji ya masahaba ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Atakupita bila ya kukusalimia, kajifungia mlango wa pepo maskini. Pengine swala zake hazina thamani mbele ya Allah, funga zake zina kiwango kidogo, lakini mlango wake wa pepo, anaishi na watu wengi. Salimia watu basi, kunjua uso, bashasha. Kila Muislamu anapokutana na wewe awe anaona kwamba nimekutana na mtu wa kheri. Wallahi kuna baadhi ya watu kimya misikitini, haya yanafanyika. Shetani amewapambia mlango mbaya na amewafungia milango ya pepo. Walau an tukallima akhaka wa wajhuka ilayhi munbasit, hata kwa kuzungumza na ndugu yako hali ya kuwa wewe uso wako umekunjuka, una bashasha. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa iyaka wa isbala alizari, na ole wako tahadhari na kuburuta nguo. Ole wako tahadhari mwanamme kuvaa nguo ikaburuta chini.
Fa innahu min almakhila, hiyo ni katika jeuri, hiyo ni katika kiburi, hiyo ni katika kujikweza. Hiyo Mtume kakataza, Mwenyezi Mungu kalaani, wewe ukawa unafanya. Mwanamume haifai kuburuta nguo chini ikavuka kifundo chake cha mguu. Mtume anawaambia, nyie si mmekuja kuuliza mambo ambayo Mwenyezi Mungu atakunufaisheni kwayo? Ole wenu, tahadharini na kuburuta suruali zenu au nguo zenu, kanzu, seruni ikavuka chini. Wala yuhibbuha Allah, jeuri hiyo na kiburi hicho Allah jalla jalaluhu hakipendi. Wa in imruun shatamaka, na kama atatokezea mtu atakutukana wewe, atakusimanga wewe, atakusema vibaya wewe, bima ya'lamu fika, kwa mambo anayoyajua kwako, kwamba wewe una tabia fulani, akaja akakupaka akakupaka akakupaka, tutakupakazia, akakupakazia kweli kweli. Basi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia sahaba wake, fala tashtumhu, wewe usimtukane, wewe usimpakazie, bima taalamu fihi, kwa yale unayoyajua kwake yeye. Usije ukafungua mlango, aha, kumbe hivi sio, ngoja na mie nkatafute kiriri, nkatafute maskani, nkatafute watu, nikapake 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 kwa kumpaka yeye. La, usiufungue mlango huo. Mtume anasema fa inna ajrahu laka wa wabaluhu ala man qalahu, hakika ujira utaupata wewe uliyezuia hasira zako kwa jambo ambalo una uwezo nalo na una tabia zake unazozijua, lakini ukazuia, Allah tabaraka wa taala atakupa ujira. Na hii ni katika milango ya wema, huwezi kujua, huenda hilo peke yake Allah tabaraka wa taala akakuridhia kwa kufanya hivyo tu, mengine kwako wewe yakawa hayana thamani mbele ya Allah jalla jalalu katika mema mbalimbali unayoyafanya. Anasema wa wabaluhu ala man qalahu. Ndugu zangu wa Kiislamu, katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallama ametaja vipengele vinne adhima katika misingi ya sheria ya dini ya Kiislamu. Yani milango mikuu minne ya pepo ameiweka Mtume sallama katika hadithi hii. Kwa jicho la kawaida huenda mwanadamu asione milango hiyo, akaona tu ni maelezo, fanya hivi, fanya hivi, usifanye hivi. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mambo mawili ameyaamrisha na kuna mambo mawili ameyakataza. Ameamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallama musaadatu nnas, kuwasaidia watu, pale alipomwambia sahaba wake, hata ukichukua ndoo yako ukimmiminia mtu maji, hili ni fumbo. Uwe na tabia za kusaidia watu. Nyimbo ya maisha magumu itoe, huwezi kujua kwa kipi utakachokitoa, kikubwa au kidogo, hicho kikawa ni fungu kubwa la radhi za Mola wako kwako wewe. Huu mlango anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi anayosimulia Abu Dharr Al-Ghifari radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume anataja mafungu mbalimbali ya wema. Anasema wa irshaduka ar-rajul fi ardhi dhalali laka sadaqa. Hivi kwa mfano anakuja mtu kwako anakuuliza, nataka kwenda pahala fulani, mimi nimepotea, sijui njia. Yule mtu ukimuelekeza, na tumetaja kama tutakavyoendelea kutaja, kwa uso wa bashasha, ukampokea vizuri, ukamuelekeza vizuri, unakotaka kwenda ni huku, pita hapa, nenda hivi. Kuna wengine imefikia wakati wanamdai mtu pesa, pesa kabisa. Na kuna baadhi ya wakati mtu anakwenda labda kwenye pahala pana bodaboda au pana hivi, wale bodaboda wanaulizwa pahala, bana nataka kwenda pahala fulani, ni hapo tu mtaa wa pili, kumwambia pita hapo, anaambia nakupeleka kwa 1000, alafu anamzungusha mle mle, kwa sababu ndio yule mgeni hapa juu wapi, anakizungusha kile kipikipiki chake kona ya hapa kwa mzee Hamisi, kapita hapa, kisha kaambia hapa shafika. Jamaa anaona kazungushwa, 1000 yake imekidhi, kumbe alikuwa azunguke tu nyumba ya pili hapo, akaambia haya hapa kashafika. Hili ni jambo ambalo linafanyika kwa Waislamu, na wengine kwa masikitiko makubwa humpoteza mtu njia kabisa. Hawa ni makhabithi hawa. Humwambia mtu unakotaka kwenda ni huku, kumbe anamrudisha nyuma wakati anakotaka kwenda ni hapa. Mtume anakwambia kumuelekeza kwako ndugu yako, kule kumuelekeza tu kilillahi, wewe ukakusudia kheri ukapotea huyu, basi nampeleka pale. Mtume anasema hiyo ni sadaka yako, usidharau wema, mwelekeze.
Kwa uzuri, kwa uso wa bashasha. Wa imatatuka al-adha, kuondosha kwako udhia. Umekuta kinyesi, umekuta kitu kadha kadha katika njia, washauka, wakati mwingine unakuta miba, unahisi mtu akipita kuna magae, kuna misumari yatakuja yatamchoma hapa, waladhma, na mifupa vile vile, yani mauchafu uchafu, mazaga mazaga, vitu vya hatari, jiwe kadha kadha, ukiondosha ani tariki, katika njia, laka sadaqatun, hiyo ni sadaka kwako wewe. Haya ni baadhi ya mifano Mtume anataja vitu ambavyo wewe unaweza ukaona ni kitu cha kawaida, ukapita kitu, kuna kinyesi, kuna uchafu, kuna udhia, wewe na mimi tukaona kawaida tu, kumbe wallahi ulikuwa ni mlango wa pepo. Akapita mwingine pale, hakukanyaga kinyesi, hakukanyaga msumari, hakukanyaga kigae, kwa sababu wewe uliondosha, ukawa ni akakushukuru, akaeka shukurani, akaomba dua. Jana palikuwa na kadha, leo hakipo. Allah amfanyie wepesi aliyoondosha. Wewe unaombewa dua hali ya kuwa mwenyewe hujijui, na dua bora ni dua mtu kukuombea au wewe kumwombea hali ya kuwa mwenyewe hajui. Kwa hivyo usidharau wema. Kadhalika Mtume akasema katika hadithi hii vile vile, wa ifraghuka min dalwika fi dalwi akhika laka sadaqatun. Akarudi kule kule, hata kummiminia maji ndugu yako Muislamu katika ndoo wakati anahitaji, hiyo ni sadaka yako vile vile umejiwekea mbele ya Allah tabaraka wa taala. Huu ni mlango wa kwanza katika milango ya wema ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la tahqiranna minal ma'rufi shay'an. Mlango wa kwanza kusaidia watu, kuwa na tabia hiyo, isiwe wewe ni wewe tu, yaduka maghlulatan, mkono wako umezongwa, yani mbakhili hivi tu kila siku hivi, mikono haikunjuki, hutoi, huwasaidii watu kwa unayoyaweza, sijui lini utawasaidia watu kwa usiyoyaweza. Huu ni mlango wa kwanza ndugu zangu wa Kiislamu, anatuelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi hii. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu fa yafuzul mustaghfirin wa ya najat at-taibin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu, jambo la pili Mtume sallallahu alayhi wasallam alilitaja katika hadithi hii, ambao ni mlango katika milango ya kisheria na milango katika milango ya pepo aliyotuelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam, walau an tukallima akhaka biwajhin wa wajhuka ilayhi munbasit, na hata kama kwa kuzungumza na ndugu yako na hali ya kuwa uso wako umekunjuka, unaonyesha bashasha. Hili jambo ndugu zangu wa Kiislamu wamejaribiwa hivi sasa walimwengu, mashehe, wanafunzi wenye kusoma dini kwa jina la usalafi au kwa jina la manhaji ya kufuata wema waliotangulia, wakawa hawasemeshi jirani zao, wakawa hawasemeshi ndugu zao, Waislamu wenzao misikitini. Na ukitizama sura za watu hawa wenye kudhihirisha hivyo, utatizama sura zao hazina nuru, kila siku hazina nuru, zinazidi kufujaa sura zao, kwa sababu wameacha maelekezo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kunjua uso wako kwa ndugu yako Muislamu. Haja ya Muislamu kwa Muislamu mwenziwe ni kubwa kuliko wanavyofikiria baadhi ya watu. Na shetani alipowajua kwamba hawa ni madhaifu katika hili, akawapambia hilo, kule kuwa msisalimie watu, kule kuwa msikunjue nyuso zenu kwa Waislamu wenzenu kwa bashasha, hiyo ndio ibada hiyo. Hawa watu wa bidaa, hawa watu wa hivi hawa. Ikawa huo mlango umefunguliwa na watakwenda motoni wengi, au watakosa kheri wengi kwa kupitia mlango huu. Angalia kipengele hichi wanaoviona sema, yani kinaingia katika kipengele cha muamalatu nasi bilbirri wal ihsan, ni kuamiliana na watu kwa wema, kuamiliana na watu kwa ihsan, kuanzia wazazi wako, kuanzia familia yako, kuja kwa majirani zako. Hapa tunakwenda katika mlango wa kuishi na watu kwa wema.
Mtume salama anamwambia sahaba wake Muadh ibn Jabal katika wasia wake, anamshika anamwambia Muadh, ya Muadh inni uhibbuk, ewe Muadh, hakika mimi mtume wako ninakupenda ewe Muadh. Usika ya Muadh, nakuhusia ewe Muadh, la tada'anna dubura kulli salatin, usiache kila baada ya swala kusema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Na kuhusia usiache kusema maneno haya kila baada ya swala, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Kisha akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, ittaqillaha haithuma kunta, mche Mola wako popote utakapokuwa. Hizi ni katika wasaa ya Mtume na usia masahaba zake, ni wasaa ama mche Mola wako popote utakapokuwa. Wa atbi'i as-sayyi'ata alhasanata tamhuha, na ukijiona umefanya maovu, umefanya madhambi, haraka haraka kimbilia kutenda mema, kwa sababu yale mema yanafuta madhambi. Kisha mwisho akamwambia wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, ishi na watu kwa tabia nzuri. Na miongoni mwa tabia nzuri kwanza kabisa ni kusalimiana Waislamu, na katika hiyo salamu ni kukunjulia na uso. Anasema Mtume salama katika hadithi anayosimulia Abdullah ibn Zubair, na baadhi ya wanaoviona asema hadithi hii ni ya baba yake, yani Az-Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu ta'ala anhuma. Asema Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, dabba ilaikum daul umami qablakum, hivi sasa naona kwa Waislamu yanatambaa kwao magonjwa yaliyokuwa katika nyumati zilizopita kabla yao. Hasara yao wale ambao wanaona ni kheri kubwa kutokusalimiana na watu na kukuza maugomvi baina ya Waislamu, kutokusemeshana. Kisha akasema sisi ni watu wa sunna, hatusemeshani na watu wa bid'a, sisi ni kadha, tuko hivi kadha. Mlango mpana wameufanyia finyu kwa akili zao finyu. Anasema Mtume sallallahu naona maradhi yaliyokuwa kwa watu waliopita kabla yenu yanatambaa kwenu kidogo kidogo, na bila shaka kila siku zikienda ndio huzidi maradhi. Anasema alhasadu walbaghdhau, mimi ninaona hasadi inakuja kwa wingi katika umma huu, na ninaona maugomvi, chuki baina ya Waislamu zinatambaa kwa wingi. Hiya alhaliqatu, fahamuni vizuri mambo hayo yananyoa, yananyoa. La aqulu tahliqu ash-sha'r, sisemi kwamba mambo haya yanamnyoa mtu nywele, walakin tahliqu dina, lakini mambo haya yanatoa dini ya mtu. Dini inatoka. Vaa kanzu vyavyo, fuga ndevu ufugavyo, funga vilemba ufungavyo, dini itatoka kwa sababu ya hasadi. Dini itatoka kwa sababu ya kuanzisha na kukuza maugomvi baina yako na jirani yako, baina yako na ndugu zako wa Kiislamu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, walladhi nafsi biyadihi, naapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi Muhammadi ipo katika mikono yake, yani naapa kwa jina la Allah jalla jalaluhu, la tadkhulul janna, la tadkhulul janna, hamutoingia peponi, hamutoingia peponi, hamutoingia peponi kwa kiapo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nani hao? La tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamutoingia peponi mpaka muamini imani ya sawasawa, imani ya kweli kweli. Wala tu'minu, wala nyinyi hamtoamini kisawasawa. Haiwezekani imani ya mtu ikakamilika katika kifua chake hatta tahabu, mpaka mpendane Waislamu kwa Waislamu. Mlango wa mapenzi kwa Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni mlango mpana kuliko Muislamu kufungua mlango wa chuki ya kumchukia ndugu yake Muislamu. Ni mlango mmoja dhayiq uliobanwa katika sheria, ikibidi pahala ambapo hakuna la kufanya, ndiyo Muislamu anaweza kumchukia ndugu yake Muislamu kwa madhambi yake aliyonayo, kwa bid'a zake alizonazo. Wallahi kuna vidhibiti na dhawabitu sharia, vidhibiti vya kisheria vya kwenda huko. Mlango umebanwa huu kwa sababu mlango wa kheri ni mtu kupendana na ndugu yake Muislamu, sio kutanguliza maugomvi wala sio kutanguliza chuki. Anasema hamuwezi kuamini mpaka mpendane. Afala unabbiukum bima yuthabbitu lakum dhalik, je, Nisikwambieni jambo ambalo litakuthibitishieni hilo, ikawa nyinyi mnapendana kweli kweli, ikawa nyinyi imani zenu zimekamilika kikweli kweli, nisikwambieni jambo hilo. Bila shaka maswahaba hapo watamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, bala ya Rasulallah, tuambie ewe mjumbe wa Allah jambo ambalo litatufanya tupendane, na kupendana kwetu ndiyo kukamilika kwa imani zetu, tuambie ya Rasulallah. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, afshu salama bainakum, enezeaneni salam baina yenu, salimia. Katika baadhi ya hadithi anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, msaidie umjua, msalimie umjuae na usiyemjua, na ukimsalimia kwa kumpa mkono, zile sekunde ambazo umeukamata mkono wake zile, kuna dhambi zinapukutika pale mpaka uachie ule mkono, mpaka uachie. Na ni hadithi sahihi zitokazo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa jina la usalafi imekuwa mtu anapishana ndugu yake Muislamu uso chini, hasalimii, khasira dunia wal akhirah, amekula hasara duniani na akhera, kwa sababu kukunjua uso wako wa bashasha, kumsalimia ndugu yako Muislamu, unafungua muamala mzuri baina yako na yeye. Salamu tu. Ukiwa na tabia ya kusalimiana na jirani, una tabia ya kusalimiana ndugu yako Muislamu, basi akiwa kule wewe uko huku, tayari unajiandaa kumsalimia ndugu yako Muislamu, kuulizana hali hivi na vile. Hili peke yake linafungua muamala mzuri baina ya Muislamu na Muislamu. Mtume anasema kuenezeana salamu ni kufungua password ya mapenzi katika moyo wa ndugu yako Muislamu, na mapenzi yakikita katika mioyo yenu mkipendana, hiyo ni alama ya kuamini kwenu, na hapo ndipo mmefungua mlango wa pepo, pepo ya Mola wenu. Afshu salama bainakum, enezeaneni salamu, toleaneni salamu, wala tahqiranna min alma'rufi shay'an, wala usidharau katika wema chochote. Huenda hili tu ikawa ni mlango wako wa kwenda peponi, lakini wewe hujijui kabisa kabisa, hujijui. Na katika hilo la kuenezeana salamu, Mtume ameleta katika hadithi nyingine, hadithi ya Al-Hasan radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, mina sadaqati, ni katika sadaka, an tusallima ala nnasi wa anta taliqul wajhi, ni kuwasalimia watu na hali ya kuwa wewe uso wako umejaa bashasha. Sio salamu ya kwamba ndo basi tu wasije wakaniona sisalimii, huyo huna hata bashasha. Hapana, umejinyima bado mlango wa kheri umeufunga, hujaufungua vizuri. Hebu fungua, wasalimie watu kwa uso wa bashasha na moyo mkunjufu. Hili peke yake linakuwa linamvunja nguvu shetani, kwa sababu shetani anachokitaka ni at-tahrish. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna shaitana qad aisa an yu'bada an ya'budahu almuslimun, hakika shetani amekata tamaa kuabudiwa na Waislamu, ashakata tamaa, haabudiwi tena hapa. Walakin at-tahrish, lakini kuchonganisha baina ya watu, kuchonganisha baina ya watu, hilo hajakata tamaa na atafanikiwa kuwapeleka watu motoni kwa hilo. Vitendo vidogo vidogo anatumia kuwa ni ufunguo wa kuchonganisha, maneno madogo madogo anatumia kuwa ni ufunguo wa kuchonganisha. Na ndio maana Allah akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan, waambie waja wangu wanapozungumza wazungumze mazungumzo mazuri. Inna shaitana yanzaghu bainahum, hakika shetani anachochea baina yao kwa mazungumzo tu, anachochea baina yao. Inna shaitana kana lakum aduwan mubina, hakika shetani amekuwa kwenu nyinyi ni adui wa wazi. Kwa hivyo huu ni mlango wa pili katika hii milango minne. Tumesema milango miwili Mtume ameamrisha watu wafanye, na milango miwili Mtume amekataza watu wasifanye. Mlango wa kwanza alioamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameamrisha kusaidiana sisi kwa sisi. Huu ni mlango wa kwanza. Kwa mafumbo aliyotumia, ukiwa na maji kwenye ndoo, miminie ndugu yako Muislam. Hili ni fumbo, kuwa na tabia ya kusaidia watu. Sio nataka Allah akusaidie, Allah akuongoze, akufanyie wepesi. Hadithi inasema wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah jalla jalaluhu yupo katika kumsaidia mja, yupo katika kumfanyia wepesi mja katika maisha yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye anamsaidia ndugu yake Muislamu. Na hii ndiyo ile aya inayosomwa. Allah tabaraka wa taala anasema katika suratu Al-Layl, yani ile Allah tabaraka wa taala, wal-layli idha yaghsha Wannahari idha tajalla wama khalaqa adh-dhakara wal untha inna sa'yakum la shatta fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lilyusra. Wa amma man a'ta, ama atakayetoa, kutoa ni kusaidia watu, wattaqa, na akamcha Mungu, wasaddaqa bilhusna, na akasadikisha ule wahi aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu mwenye tabia ya kusaidia watu, a'ta wattaqa fasanuyassiruhu lilyusra, tutamfanyia wepesi kuyaendea mepesi, yani Allah atamkujulia maisha yake. Huwezi kujua ugumu wa maisha yako, pengine ni kwa sababu ya ugwasa wako, wewe ni kigwasa, utoi. Pengine hata mtu kwa familia yake, kwa watoto wake mwenyewe anawapigia bajeti za ajabu, hali ya kuwa anao uwezo wa kuendesha hali vizuri. Kwa hivyo huu ni mlango wa kwanza, Mtume kaamrisha kuwasaidia watu kwa njia za wema. Lakini mlango wa pili, Mtume ameamrisha muamalatun nasi bilbirri wal ihsan, kuamiliana na watu kwa wema, kuamiliana na watu kwa vizuri, kwa kila aina ya tabia nzuri, na hususan majirani. Hususan majirani. Mazala Jibrilu yusini fil jiran hatta dhanantu annahu sayuwarithuni au annahu sayuwarithuhu au kama jaa fil hadith. Mtume anasema hakuacha Jibril kunihusia mimi kumfanyia wema jirani yangu mpaka nikadhania kwamba nikifa jirani yangu atanirithi. Vile ninavyoambiwa ishi naye vizuri, huu jirani kadha kadha, jirani waljari dhil qurba waljari aljunub wasahibi biljamb, aljari dhil qurba, jirani yako mwenyewe karibu na wewe, waljari aljunub, na jirani aliyoko ubavuni kwako. Hawa wanastahiki zaidi kupata wema wako, na hususan akiwa ndugu yako, aljari dhil qurba, wema wako anastahiki zaidi. Familia yako, mke wako anastahiki zaidi wema wako. Tujipime sisi tukirudi tukiwa maskani mwetu katika mambo yetu, mapirika yetu, vipi tutazungumza na watu vizuri? Alafu angalia mtu akirudi nyumbani kwake huko, akiombwa chumvi tu mkali, kitu kidogo tu mkeo akimsemesha, yani kwa mkeo mbane, kwa sisi kwambia kipo huko, yani mkeo huyu, lakini kwa mke huko anakwenda naye kijeshi jeshi. Na yasema haya, kila mmoja mwenye mke ajipime mwenyewe. Uko vipi wewe ukienda kwa marafiki zako bashasha, shamra shamra, mnazungumza, mnatia story hivi na vile, kisha rudi nyumbani kwako jiangalie, ndivyo hivyo bashasha yako kwa mke wako ilivyo, ule ukali wako kwa mkeo ndivyo unavyoishi na marafiki zako. Tumegeuza ala aksu bila aks. Hapa ni pahala ambapo Waislamu kwa wingi wamefeli. Wacha tusitopie hapa katika khutba ya leo. Insha Allah tutakapokutana katika khutba ya mbele tutakuja kumalizia haya mambo mawili ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyataja katika hadithi hii, nayo ni katika milango ya wema. Lakini haya sasa si katika kutuamrisha, yaliyotuamrisha ndo haya. Haya sasa katukataza, usifanye kitu kadha, usifanye kitu kadha, na hapo kaambatanisha Mtume sallallahu alaihi wasallama na maneno yake aliposema la tahqiranna min alma'rufi shay'a. Tuombe Allah tabaraka wa taala atupe uhai na uzima, tuje tukutane tena katika khutba za mbeleni huko insha Allah taala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب. أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.